Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Wakati wote.
Tunamshukuru Mungu kwa fursa ya wiki nyingine nzuri ambapo tunapata wasaa wa kujifunza tena neno la Mungu kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia.
Amen.
Na wiki hii tutakuwa na somo zuri sana ambalo lina theme ya ukombozi. Ya somo ambalo lina kichwa kikuu cha wiki hii itakuwa ni Pasaka. Na kabla tujaanza hapo, Machimu, tunaomba utupatie ombi.
Basi tuombe. Asante Mungu kwa kutupatia uhai sisi na wasikilizaji. Tunapoelekea kulitazama neno lako, tunaomba uwe pamoja nasi kwa jina lake Yesu Kristo, amen.
Amen.
Amina. Fungu litakalokuwa likituongoza leo ni kitabu cha Kutoka sura ya 12 fungu la 26 na 27. Ndio fungu la wiki hii. Linasema, kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza ni nini maana yake utumishi huu kwenu, ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri akaziokoa nyumba zetu. Hao watu wakainama vichwa na kusujudia. Hii ni Kutoka sura ya 12 fungu la 26 na fungu la 27. Imewekwa mkazo hapa kwamba ni fungu la kukariri.
Kukariri.
Yeah. Ni kitu ambacho tunakisahau mara nyingi, lakini fungu la kukariri. Brother Machibya, una nini cha kuzungumza hapa katika utangulizi katika Sabato mchana, siku ya Sabato mchana?
Ndio. Asante. Huu ni mwendelezo wa kisa katika mfululizo wa kisa cha Kutoka ambacho tumekuwa tukikipata. Tunapata kutokea kipindi ambacho Farao sasa anaambiwa na Mungu awachie watu wake waende, lakini amekuwa bado anashingwa upande, amekuwa bado ana kiburi. Na hivyo sasa Musa anaenda tena safari nyingine kwa Farao, akienda na ujumbe wa Mungu kwamba awachie watu wangu waende. Sasa kama matokeo ya kukataa kwa Farao ndio tunakuja kuona linapatikana pigo lingine la 10. Sasa katika pigo hili la 10 ndio tunakuja kupata na kiini cha somo letu linalosema Pasaka.
Okay. Pasaka. Inaonekana kwamba maamuzi, kuna thima ya maamuzi hapa. Maamuzi yana base kwa Farao kuamua kwamba watu wake wanakufa au hawafi. Inatupatia picha gani pale ambapo tunakuwa katika position ya maamuzi, hasa yanapogusa hatima ya watu ambao tunawaongoza?
Ni kweli, yani kwa ujumla hapa tu kwamba ina asili watu wote. Farao hakujua kwamba itaasili taifa, alijua ina asili yeye mwenyewe, na hiyo inashuka kutoka ngazi ya taifa. Kama wewe ni kiongozi wa taifa, ina asili taifa, kiongozi wa mkoa, kiongozi wa wilaya, kiongozi wa diwani, inashuka mpaka kiongozi wa familia. Maanake maamuzi yangu yanaathiri kizazi changu mpaka miaka ijayo ndio nayochukua hapa. Ndio maana sasa tunaona hapa ukaidi wa moyo ulimfanya hata watu wakafa ambao hawana hatia. Yaani hapa wametajwa kwamba hawakuwa na hatia, lakini kwa sababu ya mtu huko juu basi ikawa hivyo.
Somo la wiki hii linaanza kwa picha ya ajabu sana. Kimsingi kile ambacho tunakwenda kukitazama wiki nzima ni matokeo ya ukaidi wa moyo wa kiongozi fulani.
Mtu mmoja.
Mtu mmoja. Kwa hiyo ninapata picha kwamba tunapokuwa katika position ya uongozi mara zote tutafute kujua mapenzi ya Mungu. Kama Farao angekubaliana na mapenzi ya Mungu, tusingekuwa leo tunasoma hiki ambacho tunakisoma.
Asante. Kwa namna fulani pia inaweza sio hata ni kiongozi. Yaani hakuna mtu ambaye anaishi maisha yaliyofungwa hivi ambaye anachokiamua kinamuaffect yeye mwenyewe. Hata kama ni mtu ambaye unaweza ukaona mimi sina influence popote, lakini ukweli ni kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao umeshikana hivi. Maamuzi ambayo ninayafanya mimi, hata kama ni madogo kiasi gani, lazima niangalie pia na impact gani kwa watu wengine wanaonizunguka. Kama ni mama wa familia, lazima aangalie maamuzi anayoyafanya yatakuwa na matokeo gani hata kwa watoto wake. Wakati mwingine chaguzi tu ndogo ndogo kama za maneno ya kuzungumza zinaweza zikaathiri vikubwa zaidi ya tunavyoweza kufikiri.
Sana yani.
Kuna watu wana falsafa moja inaitwa the butterfly effect.
Okay.
Katika Butterfly effect wanazungumza kwamba sasa ni theory, ijapokuwa kuna inaleta uhalisia fulani hivi ambao kwa namna fulani ukiuangalia kwamba unavyoona tsunami imetokea, kuna uwezekano Kuna kipepeo fulani asingepiga bawa lake hivi kwenda kuchangia kwenye ule upepo, tsunami isingetokea.
The butterfly effect. Okay.
Yani kwamba
Kuna effect ndogo sana lakini ina effect, ina matokeo makubwa.
ina Ina matokeo makubwa.
Okay.
Kwa ndicho hicho ambacho tunaweza tukiangalia pia kwenye maisha yetu. Maamuzi madogo madogo tunayochukua kila siku, tunapuuzia vitu fulani, yale yale na impact ambayo yanaweza kucost wokovu wangu mimi au wokovu wa mtu fulani. Asante.
Asante. Kwa sehemu kubwa wiki hii tutaona pia maamuzi. Tutaona maamuzi hapa ya Farao katika siku ya leo, lakini huko mbele tutaona maamuzi ya watu watakavyoamua kufuata maelekezo ya Mungu, vile ambavyo wanapaswa kufanya. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuwa makini na kuelewa kwamba maamuzi ninayofanya yanaenenda sawa na mapenzi ya Mungu.
Amina.
Kimsingi mpaka hapo tulipofikia, tukitoka huko nyuma tulikotoka, Farao ameshaonyeshwa sana kwamba mapenzi ya Mungu ni nini.
Yes.
Lakini tu ameamua kukaza kichwa. Sasa wiki hii ni matokeo ya kukaza moyo kutokufuata mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tutakuwa na wiki nzuri ya kuyajadili hayo, na nikusihi tu mtazamaji ambaye unatufuatilia uendelee kufuatilia na siku zinazofuata zaidi na zaidi, kwa sababu tutaingia kwa kina kuona madhara ya matokeo ya kukaidi, kukaza moyo kutokufuata mapenzi ya Mungu, hasa hasa katika dhima hii ya Pasaka, kama ambavyo tumekwisha kuona katika siku ya leo. Kwa sababu ya maamuzi mabaya ya Farao, nchi inaingia katika janga la kifo katika kila familia, na ndipo tunapata somo la wiki hii, Pasaka. Bwana awabariki, tukutane hapo kesho tunapoendelea kujadili somo la wiki hii. Brother Machim, tupatie ombi.
Asante. Tunakushukuru Mungu muumba wa mbingu na nchi. Baba, tunaomba wabariki watazamaji wakaweze kukutii wewe na tubariki pia kwa jina lake Yesu Kristo, amen.
Amen.